Iliyopita tulikuwa hapa Ijumaa wakati serikali ya Burkina Faso inatangaza kufuta, ile imefuta na kuondoa kabisa mfumo wa vyama vingi. Vyama vyote vimefutwa vya kisiasa 30.
Takriban 30.
Vilikuwa vyama 100, walikuwa na usajili wa vyama 100 vya kisiasa, vyote vimefutwa, ambapo serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imefuta vyama vyote vya siasa na kufuta mfumo wa kisheria uliokuwa unasimamia uendeshaji wake kwa mujibu wa amri iliyoidhinishwa na baraza la mawaziri la taifa hilo la Afrika Magharibi siku ya Alhamis. Unaona eh? Hatua hiyo ilichukuliwa na utawala huo wa kijeshi chini ya Rais Ibrahim Traore aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi ya Septemba 2022. Ni hatua ya hivi karibuni ya kuimarisha udhibiti wa mamlaka baada ya kusimamishwa kwa shughuli za kisiasa kufuatia mapinduzi hayo. Kwa Burkina Faso bana, imekuwa ni story kubwa kwa weekend hiyo kuanzia Alhamisi mpaka leo. Kuna vyama vyama siasa tena. Watu wanatafsiri ni kama ndio bye bye demokrasia pale.
Unajua Mtei, kuna dhana moja inaitwa progressive dictator. Progressive dictator tunasema ni madikteta wa maendeleo. Unajua kwa mfano, yani ni kiongozi ambaye unaweza kumuona kwamba anakamatia mamlaka na kuminya labda uhuru fulani fulani wa watu wengine, lakini taifa linasonga. Naomba mfano mmoja. Unajua Urusi kwa mfano, Urusi unajua imefanya mapinduzi inaitwa Bolshevik Revolution mwaka 1917. Alafu iliongozwa na Lenini ambaye alifariki mwaka 1924. Alafu Urusi baada ya kufariki Lenini akaingia kiongozi mmoja anaitwa Joseph Stalin. Umeona Urusi ya leo hii? Urusi imejengwa na Stalin takriban miaka 20, miaka 30 Urusi. Kwa hiyo Stalin anatajwa kwamba ni progressive dictator. Yaani kipindi cha utawala wake alikuwa anakandamiza, ananyanyasa watu. Watu wamekufa Urusi, lakini Urusi pale imesimama. Putin ameingia mamlakani mwaka 1999 kama waziri mkuu, akachaguliwa rais mwaka 2000. Alichukua nafasi ya Boris Yeltsin. Atakaa madarakani mpaka mwaka 2036. Anaenda kupiku rekodi ya Stalin. Putin anaitwa ni progressive dictator, dikteta wa maendeleo. Xi Jinping ameingia mamlakani mwaka 2012. Alichukua nafasi ya Hu Jintao. Alitakiwa amalize muhula wake mwaka 2024, lakini chama chao cha CPC, Chinese Communist Party, kimesema kwamba yeye atakuwa rais wa maisha kwa sababu taifa linasonga. Au wanaitwa ni progressive dictator. Sasa Burkina Faso nao wanaingia katika huo muhula.
Lakini wao hawana vyama kabisa sasa.
Nakuja huko.
Bora wamezungumza China wapi kuna wanasiasa wapo
Nakuja huko. Hata Urusi kuna vyama, tunasema kuna vyama vile ambavyo sio vyama ambavyo ni vyama passive political party.
washindani.
Yaani vinakuwa kuna uchaguzi lakini sio kama vitamshinda Putin. China wana vyama vya siasa. Lakini chama dominant ni chama cha CPC. Kwa hiyo Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore, kumbuka ameingia kwa mapinduzi mwaka 2022. Sawa eh? Lakini ukitazama amekosa kupinduliwa na kuuliwa zaidi mara 30. Mara 30 amekosa kuuliwa. Sasa anachofanya sasa hivi ni kujaribu kusimika mamlaka. Unafahamu katika ukanda wa Sahel kuna kitu kinaitwa CFA franc. CFA franc hii ni sarafu ambayo ilianzishwa na Ufaransa miaka ya 60 ambayo inatumika katika nchi za West Africa. Sasa ilikuwa hivi, kabla mapinduzi ya Niger, Burkina Faso, Mali, Guinea, ilikuwa inakuhitaji kiongozi wa nchi hiyo ukaweke hifadhi yako ya pesa kwenda Ufaransa. Umeelewa? Ilikuwa inahitaji kwamba ni kama ni kuchelewesha maendeleo. Yaani kama nchi za West Africa zilikuwa zimepata uhuru lakini uchumi wake umefungwa minyororo na Ufaransa. Umeelewa? Hiyo ndio chanzo cha mapinduzi ya ukanda wa Sahel. Walikuwa wanapambana vitu viwili, kupambania ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kiusalama. Sasa Traore anakuja kama yule mwenzake ambaye ameshinda uchaguzi juzi. Alipindua serikali, akarudi na kama mgombea, akashinda zaidi ya 80%.
Mgombea na akashinda.
Maana ni kwamba yani alichofanya yule ni kwamba si nilipindua, unataka nifanye uchaguzi, hasa narudi katika mtazamo wa kidemokrasia kama mwanasiasa na nagombea Assimi Goita.
Narudi kama mwanasiasa na nagombea na nashinda.
Umeelewa? Sasa Anachokifanya sasa hivi Traore, kwa sababu anaona kabisa bado kuna upinzani wa ndani. Sawa? Nafikiria amefuta vyama vya siasa, lakini wananchi wamesupport. Kwa sababu mapinduzi ya Ibrahim Traore yanashangaza. Yaani serikali imepinduliwa. Of course alimpindua mwanajeshi mwenzake. Serikali imepinduliwa, lakini wananchi waliyafurahia yale mapinduzi. Waliingia mtaani, wakabeba mabango, wameshangilia mapinduzi. Mapinduzi ambayo yamefanyika kwa mfano Niger, yalimuondoa kiongozi mmoja anaitwa Mohamed Bazoum, alishinda kwa asilimia 67. Amekaa siku moja tu. Mkuu wake wa ulinzi anaitwa Mohamed Tchiani akampindua. Wananchi wakaingia mtaani wakashangilia mapinduzi. Mapinduzi ya Guinea. Jeshi limechukua nchi wakaingia kwenye mapinduzi. Sasa ipo hivi. Unaposoma geopolitics ya Sahel inatajwa kwamba demokrasia imeanguka ya kimagharibi. Yaani kwamba Afrika sasa hivi inapitia kwenye transition. Yaani kuna demokrasia kwa sababu tangu imeingia miaka ile ya 90 imeonekana demokrasia ya kimagharibi imeonekana sio suluhu ya matatizo nini ya wananchi. Umeelewa? Yaani demokrasia sio suluhu. Kwa hiyo mtu mmoja mtei. Mwaka 1980 kuelekea mwaka 1990 dunia ilikuwa inabadilika. Inatoka kwenye kipindi ambacho kinachoitwa bipolar politics. Kuna kiongozi, kuna msomi mmoja anaitwa Francis Fukuyama. Aliandika andiko lake maarufu inaitwa End of History mwaka 1991. Kwa hiyo tunaposema kwamba mwaka 1991 ni kipindi cha unipolar, maana yake ni kwamba kilikuwa kipindi ambapo liberal value, yani demokrasia ya kimagharibi ilikuwa inasambazwa. Sawa? Na tunaposema kwamba tumeingia kipindi cha multipolar, maana ni kwamba kuna ushindani mwingi wa demokrasia kwenye maeneo mbalimbali, watu wanaweza wakaiga. Yaani leo hii kwa mfano demokrasia unaweza ukaiga Urusi, unaweza ukaiga China, sawa, unaweza ukaiga Vietnam. Kuna vyama leo duniani, kwa mfano ukiangalia Afrika vyama vyote vya upinzani ambavyo vimeshinda uchaguzi havikudumu mamlakani. Havikutawala zaidi ya muongo, yani zaidi ya kipindi kingine kimoja. Hiyo imetokea kwa mfano, imetokea Ghana, imetokea Malawi. Wapinzani walishinda, lakini walipoingia mamlakani hawakurudi tena. Maana hoja ni kwamba Afrika shida sio vyama. Afrika shida ni mifumo ya kiuchumi ambayo imefungwa minyororo dhidi ambayo inaitwa mabepari au yes.
Mabepari. Sawa, wakati tunaendelea kujadili nikukumbushe kwamba ukiwa na shilingi 39,000 pekee unaweza kupata kisimbuzi cha Azam pamoja na antena yake, lakini ukiwa na shilingi 29,000 pekee unaweza kupata kisimbuzi peke yake, na unapata yote haya sehemu zote zinazouza kisimbuzi cha antena cha Azam TV, kwa sababu moto umewaka tena na bei ya zamani ndio hiyo hapo nimekutajia imerudi tena. Sasa kule unaweza ukapata ligi zote kubwa, tamthilia kali, filamu za kibabe, vyote ni kwa ukubwa na kwa ubora zaidi. Huyu ni mwamba wa hali ya hewa kwelikweli, amerudi kwa nguvu zaidi. Na usisahau ukiwa na shilingi 28,000 tu unaweza kuiona dunia ya burudani ikiwa mikononi mwako na machoni mwako bana. Azam TV tumekiwasha, sasa ni zamu yako kufurahi. Burkina Faso inawekwa kwenye upande gani kwa dunia kwa sasa?
Burkina Faso inaikwa katika kipindi cha mpito, transition. Ni kuanguka kuna demokrasia ya kimagharibi na kuinuka kuna demokrasia mpya. Sasa hivi duniani kuna wanasiasa ambao wanaitwa nationalist. Kuna nationalist, kuna populist. Wanasiasa wenye sifa za utaifa, wanasiasa wenye sifa za kutafuta umaarufu. Traore anaingia kwenye kundi la hizo sifa mbili. Yeye ni populist kwa sababu anafanya maamuzi ambayo yanaenda kumpa umaarufu kwa wananchi wa kawaida. Na maana hii hauwezi kuzungumza siasa za Kiafrika bila kumtaja Captain Ibrahim Traore. Ushawishi wake anavovaa, anavyoonekana, anavosymbolize. Amekuwa akivutia. Maana ni populist. Lakini vile vile ni mtu ambaye anafuata dhana ya nationalist na dhana za utaifa. Lakini vile vile ni muhafidhina. Anaamini kwamba lazima Afrika, ndio maana ukimsikiliza kwa nini tunawategemea wazungu? Alienda moja katika mkutano wa alialikwa na Urusi, viongozi wa Kiafrika wengi, akamwambia Putin, hatutaki utupe msaada wa chakula, tupe nini? Tupe teknolojia tukazalishe kwetu. Kwani tukutegemee wewe? Putin akawa anakaa hivi anamsikiliza kijana mpaka na aliomba mpaka kupiga naye picha. Tafuta hiyo video. Vladimir Putin. Traore alitoa hotuba kali sana kule katika eneo la Moscow, Kremlin. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye Anawakilisha kizazi kipya cha viongozi. Mwalimu alisema hivi, Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kuna hotuba yake maarufu ambayo alitoa Ghana. Alisema hivi, kizazi cha kwanza cha viongozi wa Afrika kimeleta uhuru. Alikuwa anajitolea yeye Mwalimu Nyerere, wakina Dr. Kwame Nkrumah, wakina Nasser kule Misri, wao walipigania uhuru. Kazi yao ilikuwa sio kuleta ukombozi wa kiuchumi, kazi yao ni kupigania uhuru. Afrika, wale watu wa uhuru wakapata uhuru.
Watu kwanza wawe huru,
Lakini akasema kazi ya uhuru bado haijaisha, bado kuna uhuru wa kiuchumi
ambao ndio huo sasa.
ambao ndio huu ambao sasa hivi unaongozwa na Captain Ibrahim Traore. Sasa uhuru wa kiuchumi, kumbuka, una vita yake, kwa sababu kumbuka kuna mifumo ambayo imeshikiliwa. Ipo, yani wazungu bado wanaitaka Afrika. Labda niweke hivi vizuri. Yani wazungu bado wanataka, sio wanatuonyesha wazi jamani, Trump anatuonyesha kule Irani, Steve Venezuela, sana anatuonyesha kwamba wanaitaka nini? Afrika. Na uzuri sasa hivi ni kwamba dunia ipo wazi, anatuambia tunataka madini yenu, amewaambia wa Kongo na Rwanda. Ameambia Maduro tunataka mafuta yenu. Na juzi nimeona bunge la Venezuela limepitisha reform, mageuzi ya mafuta.
Ya madini, ya mafuta Maana tayari.
Umeelewa? Kwa hoja pale kwa sio demokrasia, hoja ni utajiri wa Venezuela. Kwa Traore wanakuja sasa kuja kupambana na hii mifumo ya ukandamizaji. Sasa ipo hivi, hatari yake ni hii. Unapoamua kuanzisha vita za kiuchumi, cha kwanza utakiwa lazima wananchi wako kuunge mkono. Hiyo ni principle. Cha pili, lazima uweze kudhibiti mamlaka, kwa sababu hii ni vita kubwa. Utapata maadui wa ndani na maadui wa nje. Nimekwambia Traore amekosa kosa kuuliwa mara 30. Maana ni kwamba unafahamu ni mojawapo ya mataifa ambayo yanazalishwa uranium ya nguvu zaidi. Umeme wa Ufaransa unategemea madini ya kimkakati ya uranium ambayo yapo Sahel. Sasa unafikiri Wafaransa watakubali?
Swala la msingi tu la mwisho, Afrika itamuelewa.
Afrika itamuelewa, lakini kuna viongozi vile vile nao walipita, mwisho wao ulikuwa ni mbaya. Gaddafi tunafahamu, Patrice Lumumba tunafahamu. Ndio maana nikasema vita ambayo ameianzisha Captain Ibrahim Traore ni vita kubwa. Anatakiwa kwanza aungwe mkono na wananchi wake wa ndani. Of course amekuwa akipata ulinzi na katika kikundi cha Wagner cha Urusi, analindwa.
Cha Urusi.
Kwa sasa usalama wake utahakikishwa mpaka lini? Ndio maana ameamua kudhibiti nani? Xi Jinping juzi ukitazama mmoja ya brigedia wake ambaye ametoa siri za nuclear kwa upande wa pili wa Marekani yupo katika investigation sasa hivi. Kwa hiyo usaliti upo. Yaani usaliti unatuonyesha kwamba ni upo. Hata kipindi cha Yesu, Yesu alisalitiwa kaka.
Haya bana, huyu anasema anatusalimia, anaitwa Maria Mtoto la Kinyaturu, na wapata kwa uzuri sana pande za Mbeya, Soweto together mpaka mwisho. Haya, asante. Huyu anasema anaitwa Museti bini Museti maarufu Ochalandi, nikiwa Nyasirori Butiama, tuko pamoja. Asante pia. Huyu anasema Traore ameamua kutawala kwa mkono wa chuma. Haya, asante. Andika jina lako. Anaitwa kutoka maili 2 Dodoma, Mr. Festo anasema mwenye nacho ataongezewa. Haya, asante bana. Sisi tukirudi hapa itakuwa ni wasaa mzuri kwa ajili ya kutucheki kwenye news updates, lakini pia kibiashara zaidi itakuwepo hapa kwa ajili yako, na dondoo za michezo pia zitakuwa hapa kwa ajili yako. Endelea kutuandikia maoni kwenye ukurasa wetu wa YouTube kama alivyofanya Jafari Kopo ambaye mpaka sasa bado yupo na sisi kwenye ukurasa huo, lakini pia katika maeneo mengine 0683 80 29 66. Kama kuna ulioyakosa yote, unaweza kukutana naye kule Instagram kwa jina la EastAfricaRadio, pamoja na kule YouTube kwa jina la EastAfricaRadio. Endelea kubakia huko na kutufuatilia kwa sababu kila kitu ambacho kinakupita kutokea hapa huwezi kukikosa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Exaudi Mteg, Godfrey Mchungu yuko hapa, News Update na Frank.